TV Nuru ya Uislamu.
Swala ya udhu kuna masharti na kuna nguzo za udhu, kwa sababu udhu ni ibada. Nguzo za udhu ni nne, ni hizi alitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala: kuosha uso, kuosha mikono, kupakusa kichwa na kupakusa miguu. Hizo ndio nguzo. Ama suna za udhu, kuwa na mswaki kabla ya kupiga udhu. Imepokelewa, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma quli swala, wa fil riwaya la amartum bisiwak ma kulli alwudu. Hadithi zote mbili ni sahihi. Mtume Muhammad sallam anasema laula an ashuka ala ummati, laiti kama nisingehofia kuuchosha umati wangu, nisingehofia kuwasumbua Waislamu. Kwa kweli Mtume alikuwa anatuonea huruma sana, wallahi, bilmu'minina raufur rahim. Kunako waumini Mtume alikuwa anawahurumia sana. Anasema laiti kama nisingehofia kuwachosha, kuwachokesha, la amartuhum, ningewaamrisha bisiwaki, watumie nini? Mswaki. Nitaomba hapa paeleweke hapa. Bisiwaki, watumie nini? Mswaki. Kabla tujaendelea na hadithi, mal muradu bisiwaki, na mswaki unaotaja hapa ni upi? Ni wa mti au ni hii ya leo? Hii ya leo ambayo mko nayo nyumbani mnatia na dawa ya brosa damu naita mkifaransa hii. Maana kuna mtu kwenye akili yake, yupo mtu kwenye akili yake kwamba sunna ni mswaki wa, si ndio wako hivyo? Lakini ukweli sunna ni mswaki. Hii lugha imeeleweka? Na ndio ametaja Mtume la amartuhum bisiwaki, hajasema min alkhashab, hajasema mswaki wa mti, amesema mswaki. Maana kuna mwingine usimtembezee mswaki hagusi, umbesha bida hiyo, hamjaona hao, kila kikata kona anao hapo. Ya, ni kalamu. Kwa hiyo Mtume alikusudia suna ni mswaki. Kwa hiyo ulikuwa wa mti zama za Mtume Muhammad, kwa sababu miswaki ilikuwepo. Ama leo mingi yenye ipo sio ile ya mti, ni hii tunayo, na hatujui baada ya miaka 100 huko mbele au 200 itakuwa miswaki yaje. Labda inawezekana ikaja ya aina nyingine. Ukifika tu sehemu ya kutawaza unafungua tu meno, inawezekana. Ulimwengu unaenda kasi. Kwa hiyo hukumu ni mswaki. Kwa hiyo Mtume anasema la amartum bisiwaki, ningewaamrisha wapige mswaki. Riwaya ya kwanza anasema ma kulli swala, kila wanapotaka kusali. Ndio wale utawaona mashehe zetu, maimamu zetu, anapotaka hata kusali sala ya peke yake au yuko imamu, kabla ya kutoa takbira anachukua mswaki wake ana, nadhani mlishawaona. Huyo anatumia hii riwaya ya kwanza na inajuzu. Usilete akili zako kwamba sasa uchafu wametema wapi, sio yako hayo shehe. Kama ameweza amemeza, problem iko wapi? Wewe anakuhusu nini? Almuhim kafata sunna. Riwaya ya pili Mtume akasema laula an ashuka ala ummati la amartum bisiwaki ma kulli alwudu, laiti kama nisingehofia kuchosha umma wangu ningewaamrisha kupiga mswaki kila wanapo tawadha. Kwa hiyo kuna wengine utaona kabla ya kuchukua udhu wanafanya nini? Mswaki. Kwa hiyo ni sunna min sunanil wudhu, kuswaki kwanza, kutawadha mara tatu ni moja katika sunna za nini? Za udhu. Na vile vile ni sunna pia kuomba dua baada ya kutawaza. Ni imani yangu kila mtu anaijua. Na vile vile kama tulivyosema, kwa kuwa udhu ni ibada, una nguzo zake nne, na bila shaka una suna zake hizo tumetaja, na una masharti yake, kwa sababu kila ibada ina masharti. Miongoni mwa masharti, ukisikia kwenye ibada tunasema kitu sharti, sharti maana yake ni kile ambacho kinatakiwa kitekelezwe kabla ya kuingia mkitendo, kabla ya kutawadha. Hapa mbele hapa kuna yale yanahitajika. Unapotaka kutawadha lazima utafute maji, si ndio hivyo? Kwa hiyo haya maji haya utakayotawadha lazima yawe ni mau tahur, yawe ni maji masafi, hapana mau tahir. Katika mlango wa fiqh ni mirefu, kuna aksamul mia. Ukiingia huko ukasoma aina au tabaka za maji, kuna maji tunaita mau najis, maji machafu. Kuna maji tunaita mau tahurun, maji masafi kabisa, na kuna maji tunaita mau tahir, maji masafi.
Haya masafi tahur na haya masafi tahir, tofauti iko wapi? Aya ambayo tunaita tahurun, maji masafi, ni almau alladhi bakia ala khilqatihi lam yukhalituhu shay, ni maji ambayo yako katika asili yake, hayakuchanganyika na kitu chochote, yako kwenye asili yake.